5:20 tunamaliza. Mara tena shida, ndio maana nimeingia kwenye ushuhuda. Nikaona ya kwamba hapa la muhimu ni kutafuta pesa kweli. Unajua kuna pesa na tu shilingi shilingi. Zile shilingi ndogo ndogo. Yaani ina maana za kukunja zile. Zile sio hela. Yaani ni mahela kama vile ya kawaida tu yale. Kuna mahela wanasemaga yale ya waganga. Sasa kuna fedha zile za kunyoka. Yaani unakuta zimepangwa. Ina maana kuanzia milioni unakuta zimenyoka moja kwa moja. Na ile raba bendi yake imewekwa pale, sio zile raba bendi za kupiga gitaa. Hapana, zipo raba bendi zile za nanili kabisa moja kwa moja, za benki moja kwa moja. Nikaona zile ndio za kutafuta, hizi zinanichanganya. Kwa hiyo mtafutaji huwa anasema achoki, lakini inawezekana ukachoka. Inawezekana ukachoka kabisa kulingana na yale mazingira. Nilikuwa na jamaa yangu mmoja, yule jamaa yeye sidhani kama alishawahi hata kuingia kanisani, hata mlango wa kanisa saa zingine huwa anauonea mbali, maana alikuwa anajifanya fanya mganga mganga wa kienyeji. Ikabidi tumeanza, niko katika ushuhuda mahali hapo, lakini unalenga ya kwamba Mungu, makusudi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Hivyo nikaungana naye, nilivyoungana naye tukaanza kutafuta mafuta ya msukule, ambayo mafuta hayo yako mara nyingi sana, kama mara tatu. Tukaendelea kutafuta yale mafuta. Tulivyoendelea, nimeona nianze tu mwanzo, maana wengine walikuwa hawapo. Tukaendelea kutafuta yale mafuta. Sasa yeye akasema ya kwamba, nilikuwa niko Mwanza, akasema ya kwamba mimi nina mtu ambaye ninaweza nikaenda pale akanipa yale mafuta. Nikamwambia basi kama unaye haina shida. Ile mafuta kwanza tuliambiwa fedha ya mezani ni kama milioni, tulikuwa watu kwanza wawili, tulikuwa bado hatujawa wengi sana. Tukaambiwa milioni 100 100, CC moja, CC moja, CC mbili. CC ni kitu kidogo sana. Nafikiri mnajua maana ya CC ni nini. Na maana milioni 200. Sasa nikasema milioni 200 nyingi hivyo. Mimi hata ukinipa milioni 50 tu, kuna shida gani? Nawaachia. Ikabidi tuendelee. Huyu akaenda Sengerema. Alivyoenda Sengerema akayapata. Kipindi anaenda wakaendelea kuongezeka watu wengine, wadau wa utafutaji wa pesa za kunyoka wakawa wengi, tukafikia kama 10. Kazi ni nzito. Basi tukaendelea kuwasiliana na huyu kwenye simu, akasema nimeyapata, lakini nimepitia mazingira magumu sana. Nikamwambia ndivyo ilivyo katika utafutaji, wala hata haina shida. Basi ikabidi atueleze ya kwamba kesho nafikiri nitafika, maana ndo ninaagwa na huyu bibi. Akasema haina shida. Tukasubiri. Ile ilipofika kesho yake akanipigia simu, akaniambia nitashukia mnarani, maana huwa tunashukia mnarani. Sasa mimi siani. Kwanza nilipata sielewi. Sasa mnarani nikajiuliza mnarani ana ndege gani huyu? Aingie tena mpaka mnarani, kuna nini? Nikasema haina shida, utatukuta na wadau wengine wameongezeka. Kuna wengine wa kutokea Kongo wapo kwangu. Tena walikuwa wanakaa kuanzia asubuhi wanakuja nyumbani kwangu hadi kieleweke ndio wanaondoka, hata kisipoeleweka wanaondoka tu. Basi yule mtu kweli ilipofika mida ya saa 4, saa 3 hivi kama sikosei, saa 2, ni saa 2 hivi kama sikosei, nikamwona anatokea, maana nilikuwa karibu na mnara, nikaona anatokea katika mazingira yale ya mnara, sijui alikuja kwa mguu, mimi sijui.
Maana sikuwepo. Sasa siwezi nikasema kweli alipaa, mimi nilikuwepo, ila nasimulia kitu ambacho nilichokiona na nilichokifanya mimi mwenyewe. Akaja na yale mafuta.